Kwa nyumba ndio akatekeleza hiyo kitendo.
Familia 10 katika eneo la Masinjeri, kaunti ya Nakuru zimeathirika na mafuriko kufuatia mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha eneo hilo siku 3 zilizopita. Mafuriko hayo yamesababisha uharibifu wa makazi na kubeba na kusomba mali yao na kupelekea waathiriwa kubaki katika hali ya uchochole na kutegemea msaada. Carol Komboka, mmoja wa waathiriwa, ameelezea kuwa nyumba yake ilibomolewa na maji hayo wakati yeye na familia yake hawakuwepo. Akitaja kisa hicho kama kuponea maafa iwapo wangekuwa nyumbani. Familia hizi zimeomba serikali ya kaunti na wahisani wengine kuingilia kati ili wapate mahali pa kujistiri, wakiendelea kufanya juhudi za kupata makazi mbadala.
Sikukuwa vile mvua ilianza kunyesha, nilikuwa nimetoka kidogo na mtoto. Kukuja ndio majirani wakanipigia simu, wakaniambia vitu vimechukuliwa, nyumba imepomolewa na maji. Kukuja sikupata kitu.
Mtu mwenye anaweza kuwa na usaidizi yote ya kifedha, chakula na mambo mengine, tunaomba atusaidie kwa sababu hatuna mbele kwa saa hii wala nyuma. Ile nguo ziko kwa mwili ndio tuko nazo mpaka saa hii.
Kati haya maji yalikuja, yaliingia kwenye vyoo, choo zao na ikabeba uchafu. Kwa hivyo we need proper medication ya hawa watu, manake sasa magonjwa mengine yataanza kuibuka hapa.
Kama serikali ya kaunti tumeongea na department ya disaster management na tulielewana kwamba ni vizuri wakuje ili waweze kujipanga vizuri, waweze kumsaidia ambaye ameathiriwa na pamoja na wengine.
Na wabunge wa eneo la Magharibi wamepinga vikali utekelezaji wa kodi ya miwa na mamlaka.